Hajasafiri, hajazeka, ashindwi kwa jambo lolote lolote katika maisha. Nimemwona akijifunua kwa watu wanaojituma. Wanafunzi, hakuna vitu vinakuja mwelewe. Walimu wenu hawa walijituma, ndio maana wamekuwa hivi. Ulipokuja usingizi, waliweka maji kwenye ndoo, wakazuia kupata starehe kwa muda, watakuja kuipata starehe endelevu tena na heshima. Jitie nia mwenyewe kwamba afeli mtu ashindwi mtu. Hata maisha unajiapiza mwenyewe, afeli mtu hapa duniani, hapa kanisani, mimi tu niwe msindikizaji? Hapana. Kwa umri wako ulihitaji kumiliki manoti mengi mekundu, mengine yako ndani, mengine yako benki, unaogopa unaweza kukwapua. La duniani. Yesu akakupe la katika jina la Yesu. Hawa ndugu walimwona Bwana Yesu wakati mambo hayaendi, wakasema Yesu, tunaangamia, tuokoe. Yesu akasimamisha mkono wake akatuliza zoruba. Zoruba kutokufanya kazi ikatulie katika maisha yako. Zoruba ya magonjwa ikatulie katika jina la Yesu. Ili neno la Bwana kwa ajili yako asubuhi ya leo. Kumbuka neno ni Mungu. Uliomba hapa kwamba Mungu sema na haya ndio majibu ya maombi yako. Nimewahi kumwambia Mungu kwamba mimi atatokea mtu kwetu wa mfano kama wa kwangu, wakitokea watakuwa chini yangu. Na nikasema hata mimi nikija kuondoka watoto wangu wachukue nafasi ya kwangu, wawe wakuu kwenye familia yetu. Lakini siishii kuomba, na tafakari namna kufuga, na tafakari namna kulima.